Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baad. Ndugu zangu wapenzi wapendwa wa chaneli hii ya KR 255 TV, nawakaribisha katika kipindi chetu kilengwa, kipindi kitukufu, kipindi kipenzi cha kuendelea kukupa elimu hususan inayohusu viumbe pamoja na mambo mengine ya duniani. Sasa leo ninaye mgeni katika studio yangu. Nitaomba mgeni huyu niweze kukutambulisha kwake, kwa sababu kazi yetu sisi ni kufanya ufukunyufu. Sisi kazi yetu ni kufanya utafiti, kufanya ubunifu, ili mradi wewe ndugu yangu Mtanzania, mlimwengu mwenzangu, binadamu mwenzangu, uweze kupata ahueni katika maisha yako na uweze kupata ushauri, uweze kujua kabisa kwamba hapa duniani unaishi na nini kiko vipi na mambo mengine yakoje. Nayejitambulisha kwako ni Daud Abdalla Sagai, Maalim Shehe, mtaalam. Leo nimenaye mgeni ambaye anaitwa Dr. Kasanga Njia Moja Msabira. Ndugu yangu Dr. Kasanga Njia Moja Msabira, habari za leo?
Salama, habari za kwako?
Nzuri, kazi njema, namshukuru Mungu.
Nzuri, pole na kazi.
Dr.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kasanga, mimi ndugu zangu, wapi nimemkuta, wapi nimemuona. Kuna binamu yangu mmoja, mtoto wake alipata kichaa, uchizi, akawa amerukwa na akili. Sasa wakawa wamenifahamisha kwamba shekhe, tunataka tuje tuonane na huyu nani tukuone ili utupe ushauri kutokana na kwamba wewe uko katika mambo ya tiba asili katika baraza hilo. Sasa tunakuomba uweze kutupa mchanganuo kwamba tunafanyaje na tunamuona nani. Kwa kweli nilifunga safari nikaenda. Baada ya kufika nikamkuta huyu ndugu yangu Dr. Kasanga Njia Moja Msabira. Nilipofika pale nikamkuta anafanya kitendo cha kumnyoa nywele. Baada ya kumnyoa nywele akawa amemchanja chanja chali mbili tatu, akasema mfungueni kamba. Yule mkwa wangu amelala usingizi mzito kweli kweli. Baada ya masaa matatu takriban manne akawa amepona kabisa na amekuwa katika hali ya uzima. Nami ile elimu ikawa imenivutia, nikaona kwamba bila shaka nikuletee na wewe mpenzi mtazamaji tujifunze mambo mawili matatu kutoka kwake. Dr. Kasanga Njia Moja Msabira, bila shaka jina lako ni gumu kidogo na linanipa utata sana, hususan sisi Waislamu wenye kuongea ongea.
ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa Dokta, nimeshindwa kukuuliza mapema kwamba wewe ni mtu wa wapi, kwa sababu mara nyingi kukuuliza inakuwa ni mbaya. Hebu tunaomba historia yako kwa ufupi, utupe historia yako na utueleze kama uganga huu ni wa kurithi au uganga huu ni wa kusomea au uganga huu umeupatapata vipi? Sasa nakuomba nikuachie dakika kadhaa ili uweze kuwaeleza ndugu mtazamaji, ueleze wa Tanzania, waeleze walimwengu wote. Ndugu, nitaka uwape historia hawa walimwengu wanaokutazama, wapenzi wa channel ya KR 255 TV, uweze kuwaeleza kwa ufupi historia yako. Utuambie kwanza, naomba nikuulize swali. Wewe unatibu kwa kutumia vitabu kama walivyo mashehe, walimu, au unatibu kwa kutumia miti?
Mimi natumia miti.
Natumia miti.
Ndiyo.
Vizuri. Basi naomba uwasalimie watazamaji wetu, kisha baada ya kuwasalimia utueleze historia yako kwa ufupi, ujieleze.
Kwanza namshukuru Mungu kuwa mahali hapa siku ya leo. Ni mapenzi ya Mungu, sio mimi. Mimi kazi hii ni miti, ni kazi ya kurisi kwa babu na bibi. Naona bwana. Na hii kazi mimi ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Kisanga. Na hizi kazi na muda wa miaka 30 napiga hizi kazi. Kazi yangu ni ya miti. Miti utaratibu wake lazima uingie porini na kuomba ndio utengeneze. Si unaenda kununua tu madukani nini, haiswihi. Lazima utengeneze, uende porini uombe kila kitu na mambo yote yatakaa sawa. Hii kazi yangu ya kurisi, sio ya kusomea wala ya kununua.
Vizuri sana ndugu mtazamaji, kama alivyozungumza kwamba kazi yake yeye ni ya miti. Sasa hii miti anasema utaratibu wao kama walivyokuwa jadi zetu, wanakwenda msituni au porini, wanakwenda kukata miti hii Kwa kuiomba. Anafika kwenye mti, pengine unafanya fanyaje, unauomba hali ya kuwa mti hausikii?
Mungu yuko pale, mti umeumbwa na Mungu na mimi binadamu nimeumbwa na Mungu. Yote ni mapenzi ya Mungu. Baada ya kufika pale uombe kwa sauti, Mungu atakusikia. Unaona bwana, kuna miti mingine unaweza ukafika pale ukatoa nguo, ukaanza kuomba na kukata gome, litakalo dondoka limejifunika sio dawa, litakalo anguka chali ndo dawa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na vizuri. Wakati tunakuja tukiwa njiani, nilikuuliza swali moja la uzushi tu, nikakwambia Dokta Kasanga, unasema kwamba unavunavuna haya madawa kwa njia hizo, lakini ukanambia ndio. Nikakuuliza kuhusiana na hii dawa ya huyo kichaa, ukanambia dawa ile unapotaka kuichuma ile dawa mpaka unapiga yowe kijijini, watu wanakuja, unawaambia hivi na hivi, ndio wanachimba hizi dawa. Sasa hizi ni njia za kila mti mnafanya hivi au kuna baadhi ya miti mingine ni dawa moja kwa moja?
Kuna baadhi ya miti kila dawa na utaratibu wake na shida ya mtu. Kuna wakichaa, kuna kufukuzwa kazi, kuna shida mbalimbali. Kwa hiyo na miti hiyo inaombwa kupitia shida hizo. Haichimbwi tu holela holela, hapana.
Vizuri sana. Nafikiri ndugu mtazamaji wa chaneli hii umeweza kumfahamu vizuri ndugu yetu Kasanga Njia Moja Msabila. Yeye ni mwenyeji wa Tabora na yuko katika harakati za tiba. Na nilivyouliza wale wenyeji wangu walisema kwamba huyu amepata shida kidogo kumpata kwa sababu ni mtu adimu. Imewachukua takriban siku 5 toka mtoto akiwa anaanza na yale maradhi na mpaka imefikia kupandisha namna hii tu walivyomueleza kwamba huyu mtoto amezidiwa, tunataka tumpeleke katika maodi ya vichaa, akawakataza. Ndio kitendo kile ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu kikawa kimefanyika. Sasa Bwana Dr. Msabila Kasanga, nyinyi mnatumia mizimu au mnatumia majini?
Mizimu sio majini, mizimu.
Mnatumia mizimu
Mizimu ya asili.
Ya asili.
Ndio.
Aha, vizuri sana. Basi una lipi ambalo unalotaka kueleza watazamaji wako, watazamaji wetu wa chaneli hii ya KR 255 TV, na ni vipi ukatoa namba yako ya simu ili wanapokuwa wameiangalia chaneli hii na kuisoma, kama kuna mtu atakuwa amebanwa na swali lolote analotaka kukuuliza, basi apitie moja kwa moja katika chaneli hii, ambayo chaneli hii namba zake mnazijua, mnazifahamu. Sorry, mnazijua, mnazifahamu. Sasa naomba daktari atoe namba zake za simu ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Naomba utoe namba zako za simu.
Tigo ni 06 77 97 27 92.
Ni 0677922792. Na kama ilivyokuwa kawaida katika chaneli hii nafikiri namba zake nyinyi mtakuwa mnazifahamu kwa uzuri, kwa uzuri, uzuri kabisa. Sasa ndugu yangu, naomba kidogo uweze kuagana na hawa watazamaji wetu. Ninakupa kama dakika 3 uweze kujieleza na lolote utakalokuwa nalo ndani ya moyo wako, jaribu kuwaeleza hawa watazamaji ili waweze kufahamu nini ambacho unaweza ukawa unaweza kuachia kama usia.
Mimi sina mengi kubwa kuwashukuru na ninawakaribisha sana. Mwenye shida yoyote karibu sana, namba ya simu ndo hii hapo.
Vizuri. Haya ndugu mtazamaji wa channel yetu ya KR 255 TV, sina mengi ya ziada. Kazi yangu mimi ni kuleta ufukunyuku, kufukunyua hili, kufukunyua lile, elimu bahari. Tunaenda kuitafuta elimu baharini, chini ya ardhi, angani, tunakuletea hapa ili uweze kuangalia kwamba utafanya nini. Nitakuwa katika chaneli hii na kuwaletea wataalamu mbalimbali ili waweze kukupa elimu pamoja na elimu zetu ili tuweze kunufaika na jambo letu. Ni mimi mtangazaji wako Dawood Abdalla Sagai, na kuhusia kwamba usiache kusubscribe chaneli hii ili uwe unapata mambo kila kinachotokea unakipata kwa wakati. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaonana katika kipindi kijacho.